Max. Hivi utaendelea kunikosea heshima mpaka lini?
Hivyo unajua kwamba sipo kwenye mudi nzuri
Yes, hauko kwenye mudi lakini haujajibu swali langu.
kwa sababu sina majibu ya maswali yako.
I see. Anyway, sidhani kama ni vizuri kuendelea kubishana na wewe asubuhi yote hii.
Oh, naona uko busy kumwangalia mtu ambaye wewe ndio ulifanya mpaka yeye awe yuko alipo sasa hivi. Nice.
Good morning, Daddy.
Good morning, my son. How are you?
I'm okay.
Uko poa?
Yeah. Usijali, Daddy. Mimi nitaongea na bro. Everything's gonna be alright. Soon.
Jali mwanangu.
Okay.
I love you, my son.
I love you too, Daddy.
Okay. Have a good day.
You too, Daddy.
Okay.
Baba, mimi natoka mara moja.
Mwanangu, nakuomba usikae muda mrefu pasipo kuja kuniona. Nadhani unaelewa hali yangu sasa jinsi ilivyo.
Baba, nakuahidi nikipata tu kazi nahakikisha narudi katika hali yako ya kawaida. Na pia sitamsamehe yote aliyehusika na hili.
Mwenyezi Mungu atufundisha katika vitabu vyake tusamehe 7 mara 70. Kwa hiyo nawe pia mwanangu unapaswa kusamehe.
We baba wewe, chukua zako time wewe.
Asha wewe.
Baba, kwaheri.
Haya mwanangu, Mungu akutangulie.
Haya baba. Haya.
Jarash,
Yes boss.
kwa sasa nataka nitumie muda wangu vizuri sana na familia yangu, hususan kwa watoto wangu, kwa sababu hapa nyuma nimefanya mambo mengi ya hovyo, kuwa mlevi kupindukia, sikuwa naonyesha kuijali familia, so vitu vingi sana vimeharibika mpaka ikatokea nikampoteza mke wangu.
Okay. Kwa nini useme hivyo mzee wangu?
Ngoja nikwambie tu kwa ufupi. Siku moja nilirudi nyumbani nikiwa nimelewa. Nimelewa sana. So mke wangu alijaribu kunisema, jaribu kuongea na mimi kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anapambana na mimi kuhakikisha kwamba niache hiyo kitu. Lakini sikutaka kumsikiliza, nikampiga. Nilivyompiga naye kama mwanadamu akapata hasira, akafungasha kila kilicho cha kwake akaondoka. And that was the last time kumuona. Kwa sababu ilivyofika asubuhi tukapewa taarifa kwamba alipata ajali ya gari akafa. Na hiyo ndio sababu naona hata Max ana chuki sana. Yaani mimi nimemdisturb sana.
Kiukweli mzee wangu, pole sana. Pole sana.
Asante.
Ila jambo lingine, kwa uelewa wangu mdogo, halikuwa kosa lako kabisa.
Ah.
Lilikuwa kosa langu. Lilikuwa kosa langu kwa sababu bila mimi haya yote yasingetokea. Ni mimi ndo nilisababisha. Lakini I promise you, napambana kuhakikisha furaha ya Max inarejea. Yaani nitafanya kila ninaloliweza mpaka furaha yake irudie.
Kivipi bosi wangu?
Love. Nimeshapanga mkakati mzuri sana. Namtafutia mchumba ambaye atamuoa.
Wow.
Najua hawezi kuruka.
Wow.
Yeah.
Ana bahati sana. Pia ni jambo jema sana. Ila nina swali mzee wangu. Sasa ikitokea Max anakataa wala hapendi amtaki wewe mchumba, kwako wewe kama baba utaichukuliaje?
Charashi, you know me. I'm a lion. Na mtoto wa simba?
Ni simba.
Mtoto wa simba?
Ni simba vile vile.
Basi amini kwamba hawezi kuruka kitu ambacho mimi nitamwambia. Hawezi kusimama mbele yangu akapingana na jambo lolote mimi nalolipanga.
Ah, ni jambo jema sana mzee wangu. Anyway, nimekuelewa na nimeipenda hiyo. Niseme tu Max ana bahati sana. Swali lingine bosi, nilikuwa nataka nikwambie ni kuhusiana na mfanyakazi. Ya, mfanyakazi tayari tushampata na ndani ya siku 2 hizi nitamleta kwako umwangalie pia, na ukiridhia wewe kama boss, basi anaweza akaanza kazi na itakuwa hivyo yani.
Wow, good news.
Nashukuru bosi. Anyway, nikuache bosi wangu niendelee na majukumu mengine ya kazi. Nashukuru nime have time, good time na wewe, na acha tuendelee kuwasiliana bosi.
Ah, no, sawa. It's okay.
Asante bosi.
Nashukuru sana.
Asante.
Uwe na jioni njema.
Asante.
Karibu chakula kutoka Kidos Food.
Wewe mtoto na macho mazuri wewe. Ah, utaniua yani.
Lione hili nalo kaa ngese.
Wewe ndo nini kuniongeleshea wateja vipi? Unataka wasije. Ni wakose kabisa.
Sasa mimi mtu namhudumia kama mfalme afa ananiletea upuuzi.
Sasa ndio mjibu vile Asha.
Kwanza lijitulia na mimi sijui alipigaje mswaki lile.
Haya, tuachane na hayo. Jana kuna mtu amekuja hapa kutafuta mkaka.
Mkaka gani?
Mimi simjui, ila ni mweupe tu, anasema ulishamhudumia chakula na amekupatia kazi, alitaka muondoke pamoja.
Asante Mungu, babangu amepona.
Sasa unaanza kufurahia hata kazi hujapata lakini. Asha,
wewe naye kazuzu.
Mpaka ufanye interview.
Mambo ya interview. Si Kiingereza hicho mimi na wapi na wapi?
Ndio ufanye mazoezi.
Karibu sana Lucy.
Thank you baba.
Hawa ni watoto wangu. Huyu mwenye marasta huyu anaitwa Romeo. Ndo mwanangu wa pili na wa mwisho of course. Na huyu ndo mwanangu wa kwanza anaitwa
Max.
Okay. Inaonekana mmeongea na baba kila kitu.
Yeah, baba ameniambia kila kitu.
Safi sana. Wanangu, huyu anaitwa Lucy, ni mtoto wa rafiki yangu kipenzi, na nadhani tumzoee kuanzia sasa kwa sababu tutakuwa naye, lakini kwa muda tu. Yeah.
Nice to meet you, Miss Lucy.
Thank you.
Jisikie uko nyumbani.
Nice to meet you.
Sikia.
Sasa ndio sio tutafanyaje rafiki yangu? Acha tu. Lakini najua Mungu yupo atasaidia tu. Mambo yataenda sawa.
Lakini kila kitu kitakuwa sawa.
Kwa ndio hivyo shoga yangu. Poa. Tatizo lako wewe kijijini sana. Nakupenda pia. Ndio. Unanichanganya wewe. Ndio bana, mimi nakupenda. Kweli. Ndio. Sawa baby. Bana, kwani hujui? Ndio nakupenda. Mpaka nikwambia mara mia nakupenda, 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 nakupenda. Sawa. Haya, nasema kwa nguvu wewe, niko sehemu ya watu. Kweli? Kwa unakuja lini? Sawa babe, nakupenda. Ndio. Sawa. Sawa mpenzi. Haya, bye. Mwah. Sawa.
Nafikiri tuache kufikiria mambo yaliyopita. Yaliyopita yameshapita. Tuangalie yajayo bro.
Unajua Romeo, wewe hauwezi kupata maumivu kama niliwahi kuyapata mimi, kwa sababu ulikuwa ni mdogo sana.
Najua unavyojisikia bro. Lakini wewe utabadilisha nini?
Utanisaidia kupiga pasi au utaenda kulala?
Kwa kweli nimechoka. Nimechoka na kazi. Nahitaji niende nikapumzike.
Wewe uende ukapumzike au ukaongea na mademu? Mzee wa kuzaga zaga. Mzee wa mbegu fupi.
Hamna bwana, mimi nimeshavuka huko. Nimeshavuka huko.
Ah, sawa tupo hapa.
Zinazaga zaga.
Unaenda kazaga zaga.
Hamna bwana. Sasa
Poa basi. Poa.
Hivi ulisema unaitwa nani? Nani? Aisha?
Naitwa Asha, naitwa Asha baba.
Ah, okay. Asha. Karibu.
Asante.
Karibu sana Asha. Okay. Karibu, nyumba yetu ndo hii. Fanya kazi vizuri. Kama utanifanyia kazi yangu vizuri, kwa sasa nakulipa kwa mwezi, sawa? Lakini endapo utanifurahisha vizuri, nakulipa kwa wiki.
Asante baba. Samahani.
Romeo, hebu muonyeshe chumba chake. Muelekeze na mazingira.
Okay, sasa Asha, kile chumba nilichokuelekeza kule ndo chumba chako, sawa? Sasa nimeamua kukuleta upande huu kwa jikoni. Hapa tunatumia kwa kupika tu, sawa? Au store hii store, sawa? Hii inakaa hapa hapa. Ukitoa na maana tayari umeharibu mfumo wake, sawa? Kuwa makini sana. Hili ni jiko la kisasa, sio jiko la mkaa wala sio jiko la kuni, sawa? Okay, sasa njoo kuelekeza. Hapa ukishamaliza kupika pika, labda unahitaji kuosha vyombo vyako, ndo unakuja hapa sasa, sawa? Hatua kwa hatua, sawa? Haya, angalia kwa makini. Nafungua. Umeona maji yametoka eh? Masafi. Sawa? Unafunga, unaogesha kwa juu, sawa? Usitumie nguvu. Sawa? I'm fine. Kidogo kidogo. Utang'oa, utang'oa Asha, sawa? Utang'oa. Nimekuambia mdogo mdogo, usitumie nguvu. Kuna vitu vya kutumia nguvu na kuna vitu vya kutumia akili. Ushanielewa hadi hapo eh? Okay, nimekuambia tu kidogo. Sawa? Okay. Mimi na imani utajua, sawa eh? Mdogo mdogo. Utakuwa unafanya practice. Unaelewa nini practice?
Property.
Yaani practice ni mazoezi. Yaani mazoezi ya mara kwa mara, mwisho wa siku hadi unakuwa unaweza kila kitu.
Properties.
Practice. Nitakuelekeza Kiingereza. Njoo nikuelekeza. Huu hapa sio mlango, sawa? Usije kusema labda mlango, ile hapa ni friji. Njoo. Okay, ni sawa kuelekeza. Subiri, subiri. Humu ndani kuna kila kitu. Humu ndani kuna masufuria, kuna wiko, kuna visu, sawa? Sawa, utafanya kwa muda wako. Sawa. Na chengine ile hapa ni jiko, sawa? Umeona hili? Hili jiko, hili la kuchomea. Subiri. Subiri kuelekeza karibu, subiri. Hili jiko linatumika kwa ajili ya kuchomea nyama, samaki, sawa? Subiri Asha. Asha, subiri, sio wewe. Haingii binadamu ndani, sawa? Nitakuelekeza mdogo mdogo. Na utaelewa, si ndio? Haya, njoo nikuelekeze. Kama nilivyokuambia, huu sio mlango. Ile hapa ni fridge, sawa? Ngoja utapigwa shoti. Tulia Asha. Kwa nini wapi kwa? Subiri. Excuse me.
Excuse, excuse, si mchuzi huo.
No, no, no. Yaani excuse me. Samahani, sawa, acha tuongee naye.
Unaona dili na mioyo yako hebu.
Wewe ni kichani.
Kichawa kibao.
Mimi nimeshakuelekeza kila kitu. Mniache.
Nasikiaga zinachawa.
Baba, unajua jinsi gani mwanao anapambana ili uje kuwa sawa babangu. Ila huyu mpuuzi leo kugonga na kisha kukimbia anastahili adhabu kali sana.
Sefu mwanangu, hata dako nilimwambia hivyo. Umaskini si ujinga, ni bali ni njia ya kufanya upambane ili kuepuka. Nakumbuka sio aliyenigonga, lakini sio nitampata wapi?
Pole sana babangu, sisi wanao tupo kwa ajili yako.
Wewe vipi mwana angalia kama hivyo?
Kwani wewe vipi?
Emsogea mbele basi.
Toka kabla sijakuitia kelele ya mwizi. Toka!
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Ni msichana wa kazi kaletwa na baba. Afu wewe, saa nyingine acha kusumbua watu ambao hawajui.
Kwa nini umefanya kitu kama kile?
Nimeona amekukosea.
Usije ukarudia tena kufanya ujinga kama ule.
But
Unaweza kaenda, sihitaji tena kuongea naye.
Wewe hata utulivu.
Ah ah. Ila wewe naye umezidi uchizi. Ina maana unataka kuniambia ulikuwa hujui kama yule kijana ni wa pale au?
Kwa sijui, lakini sasa alikuwa ni mzuri. Yaani I wish angekuwa mume wangu.
Hapo tu kakugodoa mkono. Haikuwa mumeo je? Utakatwa miguu.
Sio yeye, ni kile kidada.
Rafiki yangu, kama umeenda kufanya kazi, kafanye kazi. Mambo ya utaira achana nayo. Shauri yako.
Sasa hapo mimi kosa langu liko wapi?
Ungekuwa unakosa umeumiaje mkono wewe?
Ndio dada.
Nyoko. Ndio ukome siku nyingine. Na hapo bado dawa ya kuchua hapo.
Unajua mimi nashindwa kuelewa.
Kama mtu ambaye nimekosewa ni mimi, kwa nini mumfukuze kazi bila kosa la msingi?
Alikukosea heshima.
Nyamaza wewe. Hata wewe pia huna heshima. Kitendo cha mwanaume kuongea ndani ya nyumba na wewe kujibu, huo ni ukosefu wa heshima.
Shut up, Max. Hivi unajua huyo ni nani kwako mpaka unaongea hivyo? Bo? Romeo, mpigie Asha simu. Mwambie arudi kesho kazini. Sawa? Lucy, msamehe kwa upumbavu anaofanya. Atakaa sawa tu.
Wewe vipi, una shida gani?
Kama niko mawinguni vile.
Hebu nenda kaendelea na shughuli zako.
Simple, simple my, ukicheka naona kamwanya, mashavu vidimpo kismile, yani ndo nanichanganya, sijui kuite nani, mana china sijaona, mana we ni mzuri kuzidi neno zuri, mbala mwezi zaidi ya nyota.
Hey.
Yes, boss.
I'm not your boss. Nataka nikuulize maswali yangu.
Kumekucha.
Unasemaje?
Hamna boss, mimi. Niambie.
Una miaka mingapi?
Miaka. Sikumbuki, labda nimuulize baba. Kwani una miaka mingapi?
Kwa mimi nimekuuliza, afu na wewe tena unaniuliza.
Sasa sikumbuki. Ah, ngoja. Una calculator hapo nipe nipige hesabu maana nakumbuka mwaka tu.
Okay, nakuelewa unachozungumza. Sawa kabisa. Sawa, nakupigia.
Hey. Max, hebu leo tuongee friendly mwanangu. Kuna kitu sikifurahii kutoka kwako. Yaani nashindwa kabisa kuelewa. Hivi unamtreat Lucy vibaya kwa sababu gani? Kwa nini unashindwa kuwa gentleman kwake? Maxi, wewe ni mtoto wa kiume. Afu mtoto wa simba. Unakuwaje hivyo?
Mimi sidhani kama kuna mtu yoyote ambaye anaweza kuingilia maamuzi ya moyo wangu. Never.
Okay. Mimi naweza. Naweza Maxi. Mimi ni babako. Nasikia? Usijidanganye kwa namna yoyote ile kwamba mimi nitakaa na kuchekea chekea ni kuona unaenda kumuokota mwanamke sijui kutoka wapi eti unamuoa. Haipo hiyo. Haipo. Unaenda wapi? Unaenda wapi?
Yaani baba yako unazungumza wewe unainuka unaenda unaondoka unaenda wapi? Eh? Mimi naongea wewe unaondoka. Eh?
Baba.
Yes, mimi ni babako.
Nimekuelewa wewe ni baba yangu, lakini hakuna mtu wowote ambaye anaweza kunipangia maamuzi ya maisha yangu hata siku moja.
Hey.
Never.
Unasemaje?
Hivyo ulivyosikia.
Unasemaje?
Nimemaliza.
Wewe. Wewe. Sikia, vimba unavyotaka. Fanya jeuri, ongeza kiburi. Humu ndani sheria ni moja. Utamuoa. Ah, ndani ya nyumba yangu nataka kupanga sheria. Sheria ni moja tu hapa. Natoa mimi. Jesus.
Ina maana nitakupeleka maduka yote?
Ila mwisho please.
Nimechoka, nahitaji nikapumzike.
Wewe nikakwambia wanaume wanachoka.
Ina maana sasa mmeamua kutaka wanaume wasiochoka. Mwanzo mlisema mnahitaji wanaume ambao wenye pesa, warefu, wenye ndevu, weusi.
Stop it.
Huo ndio ukweli.
Twende.
Ah, okay.
No, sijali.
Lete.
Thank you.
Karibu.
Vipi mkono wako unaendeleaje?
Niko sawa. Alafu naona kama hauko sawa.
No, niko sawa tu.
Basi tu nikukutembeza.
Mimi sijazoea mambo kuzurura zurura.
Ndio maana mpate nishati kama zetu. Twende bana. Twende.
La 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 la. Ah. Ulivyo simple simple mai, ukicheka naona kamwanya, mashavu vidimpo kismile, yani ndo nanichanganya, sijui kuite nani, mana china sijaona, mana we ni mzuri kuzidi neno zuri, mbala mwezi zaidi ya nyota, toto laini akitinga kimini, yeah, yeah. Vyote napewa sijui nitake nini, yeah, yeah. Hello, hello, usinitende utaniumiza roho. Hello, hello, wendo wangu mi amor. Hello, hello, usinitende utaniumiza roho. Hello, hello, wendo wangu mi amor. Ukimwaga maji unifanye taulo, kwenye nywele zako niwe chanuo. Ulipenda vision sio television, wasikutishe wenye mission. Ah, naamini mapenzi yataniua, ndapo nakupenda utanizingua. Ah, ah, ah. Mtoto laini akitinga kimini, yeah, yeah. Vyote napewa sijui nitake nini, yeah, yeah. Hello, hello, usinitende utaniumiza roho. Hello, hello, wendo wangu Mi amor. Hello, hello, usinitende utaniumiza roho. Hello, hello, wendo wangu mi amor.
Mix by Doctor.
Wow. Unajua sikuwahi kufikiria kama sehemu kama hii inaweza kuwa na chakula kizuri kama hiki.
Karibu mgeni, jisikie uko nyumbani sebuleni.
Ehe. Tukuongezee nini kingine?
No, I'm fine.
Hiyo no, I'm fine ndo wanauza wapi?
Hey, amesema yuko sawa.
Eh, shoga yangu ndio ushajua una kike.
Ulivyo simple simple mai, ukicheka naona kamwanya, mashavu vidimpo kismile, yani ndo nanichanganya, sijui kuite nani, mana china sijaona, mana we ni mzuri kuzidi neno zuri, mbala mwezi zaidi ya nyota, toto laini akitinga kimini.
What?
Nothing.
Asante kwa kampani yako.
Mimi ndio inabidi nishukuru, maana una moyo mzuri sana. Kila mwanamke anatamani kuwa na mwanaume kama wewe.
Mbona wewe hauna ndoto ya kuwa na mwanaume kama mimi?
We, mimi nimeanza kukufikiria.
Asha, endelea. Do you love me?
Ndiyo, nakupenda Max. Nilikupenda toka siku ya kwanza nimekuona, ila niliogopa kukwambia.
Ulivyo simple simple mai, ukicheka naona kamwanya, mashavu vidimpo kismile, yani ndo nanichanganya, sijui kuite nani, mana china sijaona, mana we
Nakupenda pia Asha. Kiukweli wewe ni mwanamke wa pekee sana katika maisha yangu. Nimekufahamu kwa muda mchache tu. Asha, I promise you, nitakuwa na wewe katika maisha yangu yote. Ila please, usije ukabadilika.
Ila
wendo wangu mi amor. Hello, hello, usinitende utaniumiza roho. Hello, hello, wendo wangu mi amor. Ukimwaga maji unifanye taa.
Utakuja kuniua mtoto bwana.
Ehe, vipi babangu?
Naona furaha imekuzidi mwanangu.
Baba, umejuaje?
Sikujua hivyo vipi? Wakati marehemu mama yako wewe na mdogo wako waliwachini wadogo sana. Nilipambana mimi mwenyewe yani mpaka nikahakikisha nimepata mlo kamili.
Baba?
Ndio, wewe na kakako ni watu wa pekee katika maisha yangu, nawapendeni sana.
Tunakupenda pia baba. And this is you are.
Mwanangu unaongea hadi English sasa.
Umeanza baba mambo yako.
Wow.
Eh, Mr. Haj. Kuvalisha kabisa babangu. Unajua bado kijana wewe. Kweke kishalobalo shalobalo babangu. Unajua bado hujazeeka. Mzee Haji.
Hey.
Hey.
Hivi kwani unanikwepa sana? Na shida gani?
Nikuulize kitu?
Ya, niulize.
Do you love me?
Ya, nakupenda, ndio maana niko hapa.
Ulishawahi kuuliza hisia zangu kuhusu mimi?
No, but
basi mimi sikupendi.
Babe. Max. Yaani babe umepokea simu alafu ongei. Babe. Max. Max, can you talk please? Max.
Shida nini?
Naomba kuondoka kwa baba yangu.
Uondoke kwa babako? Babako mwingine niko hapa. Uende popote. Sawa? Huyu Max yuko wapi? Maxi? Max! Watoto wataniua na pressure hawa jamani.
Shikamoo baba.
Shikamoo. Shetani mkubwa wewe, ibilisi kabisa. Nyoka ambaye nilikukaribisha kwenye familia yangu nikijua mtu wa maana. Kumbe shetani. Huna maana kabisa wewe.
Sijakuelewa baba.
Hujanielewa. Kwanza ujiweke akilini mwako, I'm not your father. Usirudie tena kuniita baba.
Sasa
nisikilize wewe, shetani mkubwa. Leo ni mara ya kwanza na ya mwisho kukuona karibu na mtoto wangu. Naeleweka? Naeleweka vizuri? Naeleweka? Okay.
Yangu Asha, unajua kila kitu kinatokea kwa sababu maalum na utakuwa tu sawa.
Kidoti, naumia. Mimi nampenda sana Maxi.
Najua, lakini hiki ni kama kipimo kidogo tu cha upendo kutoka kwa Mungu. Kama anakupenda atakutafuta tu. Nasikia? Mimi niko pamoja na wewe Asha, na unajua jinsi gani nakupenda rafiki yangu. Naomba tufanye biashara, tuna pesa na hii ndio hazina yetu. Nasikia? Smile.
Baba, hivi kwa nini unapenda kuchochea moto katika maisha yangu?
Hebu subiri kidogo nakupigia. Shut up, Max.
Sinyamaze. This is too much baba. Hata siku moja huwezi kunipangia kila kitu katika maisha yangu.
Naweza. Naweza kwa sababu mimi ni baba yako, nimekuzaa, haujanizaa, na wewe ni mtoto wangu milele. Kwa hiyo nitakupangia chochote nachokiona mimi nataka kupangia. Pumbavu. Nataka kunipandishia sauti mimi ndani ya nyumba yangu. Alafu wewe sikiliza. Kaa mbali, kaa mbali na yule mwanamke maskini. Wewe ni mtoto wa Martini. Status yangu uielewi, uioni. Unachangamana na mtu ambaye haeleweki, anatoka wapi, anaenda wapi, familia yake ni ipi. Come on.
Ni kitu gani nimekosea baba? Mbona ni mwanamke mzuri tu. Ni mwanamke asiyekuwa na hatia. Ni kitu gani amekosea mpaka umfanyie unyama namna hii?
Max, si ungemsikiza tu baba yako?
Nyamaza mbwa wewe.
Shut up. Unamwita mkeo mbwa mbele ya macho yangu? Ni kitu gani yule fukara anakupa? Ni kitu gani yule maskini anakupa ambacho Lucy hawezi kukupa?
Furaha baba.
Furaha baba. Wewe furaha unaijua.
Furaha ambayo wewe hata siku moja hujawahi kunipa katika maisha yako.
Oh. Listen. You have two options. Two options. Either muoe Lucy au hame nyumbani kwangu. Wewe si ni mwanaume kidume, umekuwa. Hama.
Mimi ni mwanaume. Na kama unavyosema wewe mtoto wa simba ni simba, basi mimi ni mtoto wa simba. Sitainua mguu wangu hata siku moja kurudi katika hii nyumba. Never.
Mtoto wa simba. Simba gani huyu? Umekuwa paka huyu. Simba? Simba gani anakuwa na maamuzi ya hovyo? Changamana na fukara maskini.
La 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 la. Ah. Ulivyo simple simple mai, ukicheka naona kamwanya, mashavu vidimpo kismile, yani ndo nanichanganya, sijui kuite nani, mana china sijaona, mana we ni mzuri kuzidi neno zuri, mbala mwezi zaidi ya nyota, toto laini akitinga kimini, yeah, yeah. Vyote napewa sijui nitake nini. Yeah, yeah. Hello, hello, usinitende utaniumiza roho. Hello, hello, wendo wangu mi amor. Hello, hello, usinitende utaniumiza roho.
Wendo wangu mi amor, ukimwaga maji unifanye taulo, kwenye nywele zako niwe chanuo. Ulipenda vision sio television, wasikutishe wenye mission. Ah, naamini mapenzi yataniua, ndapo nakupenda utanizingua. Ah, ah, ah. Mtoto laini akitinga kimini, yeah, yeah. Vyote napewa sijui.
Nilikuahidi nitakuwa naye katika maisha yangu yote. Basi acha nitimize ahadi zangu.
Thanks, Max. And I love you.
Baba amefunga akaunti yangu ya benki. Sijui hata nitaishi vipi.
Haijalishi utapitia nini Max. Ninachojua kwamba
Be, endaje?
Amna. Nasumbue mume wangu.
Unajua sitamani kabisa uwe mbali na mimi. Muda wote natamani uwe karibu yangu.
Babe.
What?
Amna. Yaani kama niko kwenye Titanic.
Hmm?
Sababu leo hii sijui wapi. Mbaya zaidi, akaunti zake zote za benki baba umeshazifunga tayari. Anaishi vipi kakaangu huko nje?
Romeo.
Naam baba.
Umemaliza?
Ndiyo, nimemaliza.
Kalale.
Babe, mkono umefanya nini?
Ah. Babe, unajua mimi nikila kichakula namkumbuka sana mama yangu.
Naomba mkono. Samehe mdogo baba.
No, usijali baby, mimi niko sawa tu. Nakupenda kesho na kila siku katika maisha yangu. I promise you, nitakuwa na wewe katika maisha yangu yote. Naomba kesho twende kwa wazazi wako nikajitambulishe.
Okay.
Silia sawa?
Baba.
Ah, mwanangu.
Baba, leo nimekuja na bonge la surprise. Ah. Surprise. Baba. Baba nini?
Huyu namjua huyu.
Unamjua kivipi?
Huyu si ndo alionigonga huyu.
Eti kama zisingekuwa pombe zako, basi leo mama yetu angekuwepo hapa.
Maxi, utanihukumu mpaka lini kwa jambo ambalo limeshapita mwanangu? Yaani ukiamka uko na mimi, ukilala uko na mimi. Maxi, yaliyopita si ndwele. Eh? Tuendelee na maisha mengine.
Sio leo tu baba. Nitakuhukumu kila siku katika maisha yangu, leo, kesho na kesho kutwa. Mambo yote ambayo yanatokea wewe ndio umesababisha. Wewe ni muuaji na huwezi kupinga jua hili.
Romeo, mwai kaka, mwai.
Ni kweli nilifanya hivyo mzee wangu, lakini nimekuwa nikijitia katika maisha yangu yote. I'm sorry.
Niliapa sitokusamehe mpaka kufa kwangu. Angalia ulivyonifanya. Nimekuwa mtu wa kutembea kwenye wheelchair. Umeharibia maisha yangu yote. Asha mwanangu, Chagua moja, hubaki na mimi baba yako au ubaki na huyu mtu wako. Tena uende mbali kabisa katika macho yangu sikuone.
Max, kiapo cha mapenzi ni kikubwa, lakini akizidi kiapo cha mzazi. Max, nenda zako.
Asha, please. I love you.
Nenda zako Max. Max, nenda kaendelee na maisha yako.
Romeo,
Umefeli baba. Ulifeli past na leo unafeli tena.
Of course. Wewe ni baba yangu na una furaha sana. Lakini vipi kuhusu damu yangu ambayo inaozagaa zagaa kule nje? He's my real brother. Yes. Wewe ni simba. Sikatai, sikupingi. Lakini naomba utambue kwamba kaka yangu ni simba zaidi ya kwako.
My son. Yeah, I admit. Mtoto wa simba na yeye pia ni simba. Romeo, look at me. Look at me. Nimesikia kila ulichoniambia. Nenda kamfuate kakako. Mwambie nimesema arudi nyumbani.
Nakusikiliza.
Asha, nipo hapa kwa niaba ya kumwambia msamaha kakaangu. Kwa sasa imekuwa ngumu sana yeye kuishi bila wewe. Najua ni maumivu ya kiasi gani ambayo unawapitia kwa sasa. Lakini Asha, nakuomba msamehe kakaangu. Hata yale yote ambayo yaliyotokea hakuyapanga, ni emergency tu. Asha, wewe ndio umekuwa msaada uliobakia kwa sasa hivi ambaye natumaini utairudisha furaha ya kaka yangu ama wazo. Isitoshe, mimi niliumia sana kuona kakangu anagombana na mzee kwa sababu yako hapo wewe.
Kama kugombana na wazazi, mimi pia nimegombana na wazazi. If ina pain, the same too ina pain. It's over.
Kijana wangu Max, najua unaelewa ni kiasi gani nakupenda. Nisamehe kwa yote ambayo yamepita hapa katikati, lakini acha nikakuletea chaguo lako.
No baba. Nakumbuka ulitufundisha kama upendo ukipotea, basi kuna upendo mwingine unakuja.
Bado nayakumbuka yale maneno Max.
Sikuwahi kuchukia katika maisha yangu hata siku moja baba. Bali nilikuwa nataka ujue sehemu gani ulikosea katika maisha yako. Sikuwahi kuchukia.
Nawapenda wanangu.
Blow. Blow. Blow.
Kwani yeye humu ndani hasikii? Maxi! Maxi! Wewe!
Ana tatizo gani?
Sasa itabidi tuvunje huu mlango. Tutavunja huu mlango kwa sababu haiwezekani akae humu ndani peke yake na chakula kula hajala. Tunavunja huu mlango.
Itabidi tufanye hivyo.
Manake oh, wow. Karibu my love. Karibu. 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 Umekuja kwa wakati sahihi. Karibu sana. Sikia. Tuachane na yaliyopita na mengine mengine yote, tuachane nayo. Tusaidie sasa hivi. Ongea na mwenzako, sawa? Please, ongea naye. Yuko ndani amejifungia, hataki kutoka, hataki kula, hataki kufanya chochote.
Max. Max. Max, uliniahidi kwamba hautaniacha. Kwani umeniacha Max? Max. Max, baba amekusamehe. Max, kama hutaki kutoka mimi naondoka.